Da, mke wangu, umeamkaje?
Salama tu mume wangu, ila njaa inauma.
Naelewa mke wangu, ila jikaze tu, maana leo ndiyo siku ya kubadilisha historia ya maisha yetu.
Kwa hiyo tunaanzia wapi mume wangu?
Sikia, ni kama tulivyokubaliana, leo ndiyo siku ambayo mwenye nyumba atakuja kufuata kodi yake. Kwa hiyo hakikisha atakapofika hapa utafanya vishawishi ili mradi aweze kuingia humu ndani. Yaani hakikisha unamtega ili aingie humu ndani. Baada ya kuingia, tafuta mbinu ya kutoka nje mara moja ili unitumie message au ukinibipu tu nitajua kuwa tayari ameshaingia ndani. Mimi nitakuja nakimbia haraka.
Lakini mume wangu, nitaanzia wapi kumshawishi mtu mwenye pesa zake? Mtu mzima anajiheshimu, yule nitawezaje kumshawishi mpaka aingie humu ndani?
Nisikilize, yaani sio kwamba nakupamba mke wangu. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri na kila mwanaume anayekuona anatamani kuwa na wewe. Kwa hiyo yule ni mtu mwepesi tu, usiogope. Kama Samsoni aliweza kuanguka, yeye ni nani? Cha kufanya itabidi umwambie kuwa nimesafiri na nitarudi baada ya siku 3. Ukiwa unamwambia hivyo, huku unafanya vitendo. Tumia mbinu za kiderira mke wangu, changamka hapa mjini, na usipofanya hivyo hatuwezi kubadilisha maisha yetu mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini akikubali kitumbua nitampa au?
Da, ila sikutaka aguse kitumbua changu, lakini sina namna, itabidi umpe tu, ila nitahakikisha nawahi, nitawahi kabla hajamaliza utamu.
Mume wako nimemkuta.
Hapana jamani, ametoka, hayupo.
Wewe usinichekeye. Usichokijua leo nimekuja kwa shari na sitaki mambo mengi. Nilimwambia kuwa leo nitakuja na mpangaji mwingine kwa sababu yeye ameshindwa kunilipa kodi yangu. Funga kilicho chako na uondoke kwenye nyumba yangu sasa hivi.
Lakini nitaenda wapi jamani, wakati amesema kuwa atarudi baada ya siku 3?
Utajua mwenyewe. Kama mume wako amekutelekeza, unataka mimi nikusaidie nini? Ninachokihitaji ni nyumba yangu. Kama amekutelekeza, basi nenda ukalale huko kwenye kituo cha mwendo kasi. Na sitaki mambo mengi, ondoka sasa hivi.
Usinifanyie hivyo we mbaba. Nilikuwa naomba basi tuongee, uniongezee siku 3 basi nimsubirie mume wangu.
Wewe unataka tuongee kitu gani? Unataka tuongee kitu gani? Labda nimekwambia leo sina mambo mengi na sina muda wa kupoteza hapa. Ondoka kwenye nyumba yangu, la sivyo nitakufukuza mwenyewe. Halafu mbona unang'atang'ata mdomo? Wewe unatakaje?
Nilikuwa nataka nikwambie uje nikulipe kidogo kidogo, maana mume wangu tayari kashanitelekeza, japokuwa nimeshindwa kukwambia.
Acha utani. Kwa hiyo unataka kunitunuku?
Ndiyo, kwanza utakuwa umenisaidia sana, maana mume wangu tangu alivyoshindwa kulipa kodi alikuwa na msongo wa mawazo. Mpaka sasa ni miezi 3 hakufanya kitu chochote. Mwenzio hapa nimezidiwa.
Ah, sasa umeferi wapi we mwanamke? Mbona umechelewa kusema mpaka tuanze kubishana? Kwanza huyu mwanaume ni umbwa kabisa, hana chochote. Anawezaje kumiliki demu mkali kama wewe? Basi twende ndani.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Halo.
Jamani we mwanaume, kumbe ndo na kifua hivyo? Hadi nimepagawa mwenzio, nimekufa nimeoza kwako.
Usiogope, hivi ni vitu vya kawaida kabisa.
Hadi udenda umeanza kunitoka mwenzio. Ngoja kwanza nikafunge mlango kisha nije tuendelee, maana majirani zangu huwa wanakujaga kuniomba chumvi. Leo sitaki mtu yeyote anisumbue kabisa.
Ah, lakini unaondokaje bila kuamsha pembe kilingeni na wewe?
My Lord, I wonder. Eh?
Kaa hapo kitandani nikafunge mlango vizuri, nakuja sasa hivi.
Mwa, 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 mwa.
Mwa, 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 mwa.
Shemeji, shemeji, nini hiyo imelia?